Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge wenzangu, kwenye yatokanayo na zile hoja ambazo mlituelekeza tuzijibu siku ya Alhamisi, nitaenda kwa mkoa na jimbo, nitataja yale maeneo ambayo tumejitahidi kuyazingatia. Ishu ya foleni, Mheshimiwa, nadhani hili nilizungumzie kwa upande wa Dodoma. Tuko kwenye jitihada ya kupanua hii barabara angalau kuongeza leni moja mpaka nani mji wa serikali, Mtumba, kuanzia roundabout, ongeza leni moja mpaka mji wa serikali. Lakini na bahati nzuri nimepata message hazina leo wanatupa bilioni 30 kama sehemu ya bilioni 66, inafanya jumla tuwe tumepokea kwa taarifa hii bilioni 50 kati ya 66. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa msukumo wake kwenye hili. Kwa hiyo pamoja na hizi za emergency, masuala ya foleni kwenye bajeti tumeonyesha tunataka kudecongest miji. Lakini kuna bajeti hizi ndogo ndogo kama hapa Dodoma kuongeza leni moja, hilo halitasubiri. Nadhani kufika mwezi ujao tutakuwa tumefika hatua ya ujenzi ili kupunguza adha ya foleni. Lakini Ring Road kwenye kikao cha African Development Bank kama nilivyosema Alhamisi, tumekubaliana watuongezee flow ya pesa ili kuweza kukamilisha miradi hii kufika Disemba mwaka huu. Barabara ya kutoka mji wa serikali kupita njia ya kwenda Arusha kule Msalato mpaka Nala, mkandarasi yuko asilimia, yani scope yake yuko vizuri. Kwa hiyo hamna shaka by December itakuwa imekamilika. Barabara ya Mtumba kwenda njia ya Iringa kwenda Nala, mkandarasi slippage ni asilimia kama 3 hivi, 5 hivi. Na yeye kwa msukumo na tulivyokubaliana na African Development Bank, issue ya malipo haitakuwa issue. Pale Mtanana, niende kwenye hoja ya Mtanana, pale tutafanya kitu kikubwa. Zile karavati za mwanzo mwanzo ilikuwa ni response ya emergency, lakini baadaye tulivyokaa na kufanya usanifu tukaona tutakuwa tunarudia kila mvua zikinyesha, vile vikaravati vikaonekana havina tija. Kwa hiyo sasa hivi usanifu ambao tumeupanga, tungekuwa kuna mwenye details za usanifu wa pale kilomita 6, tutainua barabara juu na makaravati yatakuwa makubwa kweli kama yaliyowekwa kwenye ring road hii ya Mtumba kwenda Msalato. Kuna eneo lilikuwa korofi sana, makaravati yale ni makubwa, yani hata mtu akiwa mrefu kiasi gani unapita bila, na kwa upana. Ndio makaravati ambayo yamesanifiwa pale Mtanana. Kwa hiyo Mtanana tunaenda kuweka kitu cha kudumu kabisa.
Nyanyua pale kidogo tu.
Upande wa Morogoro na Kilombero kulikuwa kuna ombi ya kuwekewa taa katika mji wa Ifakara. Kitu nilichokielekeza kwenye wizara, mameneja wa mikoa walikuwa kila mmoja ananunua kwa wakati wake. Sasa tukawa tunakosa ile bargaining power ya kununua mzigo kwa pamoja. Kwa hiyo tulichokifanya kwenye hii bajeti, na mtendaji mkuu unaweza ukatupa tulikofikia, tununue boki kwa pamoja, lakini TANROADS iwe na specifics za taa, maana huyu ananunua ubora huu, mwingine ananunua ubora huu, lakini kwa mabei ya juu. Kwa hiyo ile kununua kwa pamoja kutatusaidia kwanza kupata standard ambayo TANROADS imespecify, lakini kwa vile tunanunua mzigo mmoja kwa pamoja, hata discount inaongezeka, lakini tunajiridhisha kwamba tuna standard moja ya ufungaji wa taa nchi nzima. Kwa hili Mheshimiwa Asenga, kwenye ununuaji wa pamoja hili upande wa Ifakara hatutakusahau.
Zipo taasisi zile za serikali ili kuwajengea uwezo wa ndani taasisi zako zisaidie ziweze kupata makusanyo yake. Wasaidieni TAMESA, wasaidieni TBA wadai madeni. Hawa Wana uwezo wa kujitegemea wao wenyewe bila kutegemea vibajeti vya serikali. Mheshimiwa Waziri, tulifanya ziara, tunakuomba sana ile miradi ambayo ni ya viwanja vya ndege, malizieni mfumo, muachie wenzenu wa nini wa mamlaka ya viwanja vya ndege kupitia Wizara ya Uchukuzi. Hii TANROADS kila kitu mnawapa, vingine haviwezi kutekelezeka. Nendeni mkafanye mfumo wa serikalini ili muweze kuwakabidhi wenye mamlaka husika.